Jumbe ambao Mungu alinipatia Reverend Mercy alipo niita, nikamuuliza sasa Mungu ni nini unataka niambie watu wako? Sina cha kuwapa. Aliniambia nenda uambie usiogope. Usiogope. Hilo tu ndio lilo Mungu alinipatia. Usiogope. Fear not. Fear not. Twende katika kitabu cha Exodus chapter 14. Exodus chapter 14 ni mstari mingi, lakini nataka kusoma mstari ule wa 13 hadi ule wa 15. Mengine nitakuwa naelezea. Mstari wa 13 Biblia inasema, And Moses said unto the people, Fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will shew to you today. For the Egyptians whom you have seen today, ye shall see them again no more forever. The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace. And the Lord said unto Moses, Whereof criest thou unto me? Speak unto the children of Israel that they go forward. Heavenly Father, as I minister, I pray that your Holy Spirit will minister to their hearts, to their souls, and to their minds. It's no longer I, but you in me as a vessel. Let it out that your people may be ministered to the glory and honor of your name. In Jesus' name I pray. Amen. Hizi ni habari ambazo tunazianzia katika kijana mmoja kwa jina la Yusufu. Naomba niweke hiki kitambaa hapa. Kwa jina la Yusufu. Na katika habari hizi za Yusufu tunajua historia yake. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amependwa na baba yake. Na katika kupendwa na baba yake, ndugu zake wakaingiwa na wivu kwa ajili ya Yusufu. Na walipokuwa wameingiwa na wivu kwa ajili ya Yusufu, wakafanya jinsi watakavyomuua ama watakavyomuuza Yusufu. Na Yusufu badala ya kumuua waliweza kumuuza kule Misri. Na alipokuwa pale Misri tunajua historia vile alivyoenda, mapito aliyopitia, kupitia prison, kupitia Potiphar's wife, hadi kufikia kiwango kwamba Mungu amemuinua na kumweka mahali palipo juu. Na kwa ajili ya yeye kuinuliwa mahali pale Misri, Yakobo na familia yake they moved to Egypt. Na while they were in Egypt wakapata kibali kwa sababu Yusufu alikuwa ni mmoja wa viongozi. Unajua ni kama saa hii President Ruto watoto wake mahali wanaenda kuna kakibali kengine tu kanawafuata kwa sababu baba yao ni rais, si ndio? Sasa ikawa hivyo kwa wana wa Israeli. Kwa sababu ya Yusufu kuwa katika ile nafasi Mungu alikuwa amemweka mahali pale Misri, wana wa Israeli wakawa wamekubalika. Lakini ikafikia mahali maandiko yananiambia tunapoanza katika kitabu cha Kutoka ya kwamba ikafikia wakati Yusufu akaaga, na waliokuja baada ya Yusufu hawakumjua Yusufu, na wana wa Israeli wakaanza kupitia mateso. Na katika kuanza kupitia mateso yao wana wa Israeli, Biblia inaniambia kwamba walianza kumkumbuka Mungu wa baba zao, Mungu wa mababu zao, na wakawa wanamuomba Mungu wakimwambia, yule Mungu wa babu zetu, Mungu wa baba zetu, naomba uje ukatuokoe sisi kutoka mateso ya Wamisri. Na ni kwamba katika wanapomlilia Mungu, yule aliyekuwa kiongozi akazidisha mateso yale maradufu zaidi ya vile walivyokuwa wanavyoteswa. Katika kufanya ngumu, wakawa wanafanyishwa kazi ngumu, na huku tena wanaongezewa kuchapwa mijeledi. Yaani ikawa it became worse than before. Mateso yakaongezeka. Kwa sababu gani? Yule aliyewasababisha wafike Misri hayuko tena, na waliokuja hawamjui. Na hivyo hawa wakapitia mateso because they were in a foreign land that was not their land. But what do I want to tell you, church? Nataka kukuambia nini kanisa? Hata vile wana wa Israeli walipokuwa wanapitia yale mateso, it was in the perfect Plan of God. Ni kwamba alijua hawa watoto wangu wa Israeli kuna kipindi watapita, watakuwa wanafurahia, watakuwa wana enjoy, lakini itafika kipindi watapitia mateso, watapitia kilio. But that was in his perfect will, because our heavenly Father, whatever he does in our lives, he does not do it to destroy us. He does not do it that we may be ashamed, but he does it so that he may bring glory and honor to his name. Yes, people may not understand when I'm going through the valley of the shadow of death. People may not understand when I am going through shame. People may not understand when I am going through lack. But my heavenly Father seated on the throne, he is saying, my daughter, my son, I got you in my plans. Walifikiria wakizidisha yale mateso watatenganisha wana wa Israeli na Mungu wao. But the more they persecuted the Israelites, walivyozidisha kuwatesa Waisraeli, walizidisha kumtafuta Mungu wao. Wacha yale tunayoyapitia yakatusongeze karibu na Mungu, yasituweke mbali na Mungu. Tunapokataliwa, we go closer to God. We come back to him and we say, this is but for a season. I am here, God, to worship you. I'm here, God, to love you. It doesn't matter what the situation speaks about me, but one thing I know, you are seated on the throne and you have a better plan for me. Ninachokijua, umeketi enzini na mawazo unayoniwazia ni mawazo mema ya kunipa tumaini katika nyakati za mwisho. Nataka kusema kitu hapo. Wakati tunapokumbwa ama tunaposongwa na hali ama adui ametupursue, because the Bible tells us we live in the world of trials and tribulation. Huyo ni Yesu alisema katika Matthew 16, Mark 16:33, if I'm not wrong, Mark or Matthew 16:33. Tunaishi katika ulimwengu wa trials and tribulation, but fear not, for I am with you and you've overcome the world. Tunaishi katika ulimwengu wa shida na dhiki, lakini tusiogope. Lakini ni mara ngapi sisi kama wanadamu tunapokumbana na dhiki, tunapokumbana na shida, tunafika mahali hata pa kukata tamaa, tunafika mahali hata pa kuacha kumtumikia Mungu, tunafika mahali hata pa kutoomba, tunafika mahali hata pa kutolisoma neno. Ni wangapi? Maana tumeishiwa nguvu kwa sababu sisi ni wanadamu. Lakini leo nakuja kukutia nguvu na jitia nguvu katika neno la Mungu ya kwamba tusiogope, ya kwamba japo majaribu ni mengi, tusiogope. Hawa wana wa Israeli wakafikia mahali wanamwambia Musa, ungetuacha kule Misri tukaendelea kuwatumikia wale mabwana, mbona unatuleta mahali hapa jangwani tupate kuangamia? One thing I love about God is that he has good plans for us. As he says in Jeremiah 29, the word of the Lord speaking to the Israelites, that behold, I have a good plans for you, na ni mipango ya kukupa tumaini katika nyakati za mwisho. Tunaweza shindwa kuelewa mipango ya Mungu wakati unampoteza mpendwa wako. Unaweza kushindwa kuelewa mipango ya Mungu wakati unapokonywa mali zako. Unaweza kushindwa kumuelewa Mungu wakati unapitia matatizo ya ndoa. Unaweza kushindwa kumuelewa Mungu wakati mambo yamekwenda mrama. Unaweza kushindwa kumuelewa Mungu, but ni katika hapo hapo God is perfecting that which concerns your life. God is perfecting that which concerns your children. God is perfecting that which concerns your ministry. God is perfecting that which concerns your business. God is perfecting that which concerns the calling of God in you. It is In that season, ni kama unapikwa, ni kama unatengenezwa. Ni wengi tunamwambia Mungu, mimi ni udongo, wewe ni mfinyanzi, nifinyange vile upendavyo. Lakini napofika mahali pa Mungu kukuchonga chonga, kutoa tabia zingine, kutoa mambo mengine, anaweza kutumia uchungu, anaweza kutumia kukosewa, anaweza kutumia chochote to make for himself a perfect vessel. It is the matter upon you and me to realize that I'm in the perfect will of God, that God is molding me to be that which he wants me to be, so that he may be glorified. Maana ni nani yuko katika machungu anatabasamu? Hawezi kutabasamu. My God, my brothers and my sister, don't judge a brother and a sister who is going through a moment of trials and tribulation. Just like the Bible talks of the three men, Meshach, Shadrach, and Abednego. My God, a moment will come, they will get out of that place, out of that fire, just as the Bible says, hata moto haukuwagusa. Kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Isaya, utapita katika maji mengi lakini hayatakugharikisha. Utapita katika moto lakini moto hautakugusa, hautaungua. Watashindwa, hiki tulikiona kitamaliza huyu binti, hiki tulikiona kitamaliza huyu mzee. But instead of this destroying this ministry, Deuteronomy chapter 8, mstari ule wa pili. Acha nitumie maana ni Biblia ya Kiswahili. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili afanye nini? Ili afanye nini? Kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Tunaongea kuhusu wana wa Israeli ambao Mungu aliwaokoa. The Bible, when you read before that, it tells you the chapters that precedes that, inakwambia kulikuwa na njia fupi ambayo Mungu angeweza kuokoa wana wa Israeli na kuwapeleka kuwafikisha nchi ya ahadi, lakini aliamua kuwapeleka njia ndefu ili afanye nini? Awajaribu. Number one, awanyenyekeze. God has the power and the ability that you got saved, venye umeokoka na ukamkubali, akuchukue na akupeleke kukaa na wakuu. Lakini anaona huyu hata kijiko hajui kushika, akiketi kwa high table mpaka nimfundishe jinsi ya kushika kijiko na kisu. Unajua kuna style unashika kijiko, unajua naambia ninakuandalia meza. Sasa kama unaandaliwa meza na kisu hujui kukishika na kijiko hujui kukishika, si mpaka uandaliwe Bwana? Na ndiposa Mungu anatupitisha tunyenyekezwe, kujaribiwa kilichoko moyoni mwako. Hivi leo Mungu akikupatia milioni 1, anakuangalia huyu mtoto si atapotea. Sasa kabla ya kupatia milioni 1, anakupitishia mahali kiasi cha kwamba ukipokea zile milioni 1 haukizioni kama kitu. Maana unakumbuka kama si Mungu hata hii milioni 1 kuipata. Ai, this must be God. Watoto wangu kufika hivi, sio kwamba I'm a good mother, I'm a good father. This has to be God. So kila kitu chako ukiwa unatendewa, you equal it to God, to God. Reverend Mercy, hata huduma kufika hivi is equal to God. Sio kwamba ni yangu kuwokie mao, kukuacho kwa samzungu. Ni vengi vikosa oma wawokie, hata kona tree top bottle legs, irja sakura hivi, lakini huduma haziendi vizuri. Lakini kwa sababu ya Mungu kuna mali ulipitishiwa.
Leo hii jana nilikuwa namsikia anasema mimi Mungu, ai sekunde. Kuna watu wengi wananiangalia mimi nicheze na huduma, lakini ni kwa vile Mungu alimpitishia, akapikwa na akapikika. Leo hii unataka kukua mke wa mtu, hana tumainia Mungu kwa Bwana, na koka na lungeto kana hivi. Ndio kuichi kunyenyekea, ndio kuichi kusiani mtu hapo mki uchakana oh. Mpaka utengenezwe Bwana. Utafunga pana kuomba magoti tukuwekelee miguu na badilika Bwana. Ndio kama ndivyo utapata the wrong one. Haya, mimi sijui kwa nini nimesema hivyo. So God has to prepare you. And sometimes you'll go through trials and tribulation. Utapitia jangwani. Mungu akunyenyekeshe Bwana. Avunje vunje kiburi, avunje vunje majivuno, ajivunie vunje kujiinua. Mimi ndo niingie kwa huduma, Mungu aliamua. Nilikuwa ninafanya kazi nzuri sana Nairobi. Sana. Na aliponiambia acha vyote, Bishop Penuel Mkungu akuniambia wakati umefika nenda Bible school. Alihakikisha siendi na shilingi hata moja. Maana nilifika nikapata dada Soflini Vavayo amekaribisha wageni. Yeye ndo ana host wageni, kulikuwa kuna conference kwa kanisa lake kule Msisineni. Naenda amewa host, alafu kanisa halileti chakula. Sasa ni sisi tuhudumie wageni wa kanisa. Na nani atahudumia? Ni Sophie, ile saving yake yote. Ikaisha December na January naenda shule. We. Nafika Masi ananipokea, si, aliona baga anasema sabuni ya Vika. Hai! Hiyo sabuni hiyo siku nilipewa 200 na kanisa. Mtumishi wa Mungu, nenda Bible school na nikapata sabuni. Masi akamshukuru Mungu, lakini save yangu yote, maana Mungu alihakikisha huyu akienda na pesa ataona ni pesa imempeleka Bible school. Akahakikisha nimeanza zero. Tunatayarishwa. Usiogope. Yajapokuwa machungu, usiogope. We may not understand why it's happening in our lives, why it's happening in ministry, but in all this, God is preparing us. God wants to glorify himself through us. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mama moja akawa anashuhudia, anasema mimi ni yule nilifukuzwa kwa sababu ya rent ya shilingi 300. Leo hii anaishi kwa mansion, nitajua akae wapi. Na kuna wakati anakumbuka alifukuzwa rent ya shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Na akafukuzwa na mtoto wake. Pshu. Analia machozi si ya huzuni, ya furaha. Yaani ni mimi yule nilifukuzwa rent. Leo naishi nyumba ya mamilioni. Ai! Usiogope. Namalizia na Isaiah 43 alafu niamke tuombe. Isaiah chapter 43. Acha tusome kwa Kiswahili. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku. Sasa hapo kwa Yakobo weka jina lako. Bwana aliyekuhuluku. E Sophie, e Masi, e Joseph, e whoever, yeye aliyekuumba, e jina lako, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa. Nani amekombolewa na Mungu? Amen. Nimekuita, sio kukuita tu, nimekuita kwa nini? Kela ni Mary kwa bango saani. Kela ni Margaret kwa bango saani. Nimekuita kwa jina lako. Wewe ni nani? Nani anaongea hivyo? Wewe ni nani? Ukiambiwa uwe mtoto wa Ruto na mtoto wa Mungu utachagua gani? Wa Mungu, eh? Haya, twende mstari wa pili. Asante. Upitapo katika maji mengi. Maji mengi ni mfano ya mambo tunakumbana nayo kila siku. Nitakuwa pamoja nawe. Na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mstari wa 3, maana mimi ni Bwana nani? Bwana, mimi ni Bwana nani?
Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kumbuka nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Kumbe mahali pako pa mateso ni mahali pako pa kuinuliwa, pa ukombozi, pa kupanuliwa mipaka. Lakini saa zingine we don't get that revelation. Lakini kuna mambo Mungu aliyaallow maishani mwako na maishani mwangu kujiletea utukufu. Magumu unayopitia unaweza shindwa kuyaelewa. Mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Njia zetu sio njia za Mungu.